Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Kwanza niwapongeze Simba kwa sababu wamepata draw na sisi. Sisi hatujafungwa wala hatujaruhusu goli tangu ligi imeanza, lakini nje kumekuwa kuna maneno mengi kwamba wanasema tumecheza na timu rahisi ndio maana hatujafungwa hivyo. Kwa hiyo tunataka kuleta mapinduzi kwenye football ya wanawake. Leo umeona mara mwisho tumefungwa goli 5-1. Leo tumekuja hapa kwenye uwanja wa Simba, tuko ugenini, tumeweza kulazimisha sare, imepatikana. Mimi nashukuru Mungu, nashukuru wachezaji wangu wamepambana, wamefanya kile ambacho nimewaelekeza. Hatimaye tumeweza kuzuia kutokufungwa, mechi imeisha sare. Kwangu mimi ni fair result, na pongeza Simba na Yanga Princess pia kwa kucheza mchezo mzuri. Naamini game nyingine italeta watu wengi zaidi kuona kwamba soka la wanawake linakuwa.
Kiufundi zaidi nadhani wapi ilisababisha mpaka ukapata alama moja?
Mimi nafikiri kuna tofauti kati ya kuwa na wachezaji wazuri na kuwa na timu nzuri. Timu nzuri inatengenezwa. Last season sikuwa na timu muda mrefu, nilikuwa na majukumu ya national team. Nimekuja msimu huu nimeamua kutengeneza timu. Kila mtu ameona kwamba tunashuhudia dabi ya ukweli ambayo ina upinzani, ndio kilichotokea leo. Kwa hiyo naamini kwamba nilichokuwa nakifundisha mazoezini kwa asilimia 80 tumefanikiwa. Mechi imeisha draw. Asante.
Pole sana kwa mchezo mgumu, lakini hongera pia kwa kupata alama moja. Pengine nyinyi kama wachezaji, kipi ambacho kwa mnazungumza wakati mnafanya homework mpaka moja katika huu mchezo?
Si tulikuwa tunazungumza kwamba tupambane, sababu kwenye michezo miwili yote wametufunga. Nakumbuka kutupa ugenini, tupambane, tucheze na refa. Na tumesababisha tumepata matokeo kama haya. Tunamshukuru Mungu.
Pengine aina ya kikosi chenu sasa hivi, aina ya matokeo ambayo mnayapata, kinawapa nguvu ya kujipiga kifua na kusema kwamba mnaweza kwenda kwa mabingwa?
Kikosi chetu cha sasa hivi kinatupa nguvu kutokana na matokeo jinsi tunayopata, tuna draw, tunashinda, tarajie ubingwa tu.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.